Toa taarifa mwenye umiliki kamili mtandaoni. Evans Cars, The Informer, Chomozani. Atakupeleka kwenye dakika 15 za burudani za gospel barani Afrika, Ulaya, then anakudondosha nyumbani Tanzania. Weka kikombe cha chai mezani, sogeza remote ya TV yako, pokea upako wa stori kamili za burudani za gospel. Chomoza tunasema tunayo nguvu.
Kipekee ni kushukuru sana kwa kuitazama Clouds TV na kuitazama Chomoza Clouds TV Jumapili hii ya leo tulivu. Mimi ni kusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, habari yako, mambo vipi pale ambako unanitazama? Mimi naitwa Evans Job, Evans Kaz, Mr. Informer. Dakika zangu 15 ni hizi za kuhesabu zile story ambazo nimekukusanyia kutoka maeneo tofauti tofauti na kukuletea hapa ndani ya Chomoza Update ya Chomoza Clouds TV Jumapili hii ya leo. Leo ninayo makubwa ambayo na share na wewe ama nitashare pamoja na wewe. Kaa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jumapili iliyopita nilikuambia ama nilikupa story kuhusiana na kile ambacho nilikiona kwenye ukurasa wa kwake Malkia wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania Rose Muhando. Alikiandika akasema kwamba 100% za maandalizi ya albamu mpya ambayo anaitarajia kutoa mwaka huu yamekamilika, na kuanzia muda ule ambao aliposti ile post ya kutuambia maandalizi yamekamilika kwa 100%, alisema tukae mkao wa kupokea albamu hiyo. Sasa this week aliamua kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram pia tracklist na jina la album ambayo anatarajia kuiachia kabla ya mwaka huu kuisha. Amesema mwaka 2022 anamalizana nao kwa kutoa album mpya. Ikumbukwe hii itakuwa ni album nyingine ambayo itakuwa imefuatana na album nyingi za kwake Malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando. Mteule Uwe Macho, Kitimtim na nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri sana kwenye muziki wa Injili, zikamtambulisha nje ya mipaka ya Tanzania, ndani ya Tanzania na kukuza muziki wa Injili kiujumla na jina lake pia. Sasa album ambayo ametuachia cover yake kwenye ukurasa wake wa Instagram inaitwa Secret Agenda ambayo imebeba nyimbo 12 na wimbo wa 5 ukiwa unaitwa Secret Agenda. Yaani huu wimbo ndio umebeba album nzima. Mimi sifahamu kwa nini Secret Agenda. Kwa Kiswahili fasaha, Secret Agenda ni ajenda ya siri. Sasa ni ajenda gani ya siri ambayo ipo kwenye album ya kwake Malkia Rose Muhando? Sifahamu. Nyimbo 12 hizo hapo unaweza kuziona, lakini kumbuka albamu hii itatoka mwaka huu huu 2022 kabla ya kumalizika. Tukiwa tunasubiria ujio wa album ya kwake Malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando, tumepokea EP mpya kabisa kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Huyu si mwingine ni Anicet Butati. Yeye ametoa EP yake inayoitwa Take Over ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platform zote. Tarehe 2 Disemba ndo siku ambayo EP hii ilitoka rasmi na kupatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Nilipata wasaa kuzungumza na Anicet Butati, akazungumza mengi kuhusiana na EP.
Nimeamua niwe na EP kwa sababu tulikuwa na nyuma kidogo, tulikuwa na mfumo wa kutoa album. Ukitoa album kuna namna zile nyimbo zinakuwa nyingi na mtu ana uwanja mpana wa kuhudumiwa kwa aina ya kwake. Lakini pia unakuwa na wigo mzuri wa kutoa kazi kutoka kazi hii kwenda kazi nyingine, tofauti na kutoa moja moja. Kwa hiyo unaweza ukaachia EP na ukakaa miezi 6, unaweza ukaachia album ukakaa hata mwaka, inategemea na zile kazi zimeendaje.
Miezi 6.
Kwa hiyo mimi kilichonishawishi kutoa EP ni kwamba natamani niwe na muda mrefu pia wa kuandaa kazi zingine. Kwa hiyo nikaamua kuachia hii EP ili wakati naandaa kazi zingine hii itakuwa inatembea.
Okay. Inaendelea kuhudumia watu.
Yes, itakuwa inaenda kuhudumia watu.
Okay. Jambo zuri sana.
Yeah, Disemba. Kwa nini Disemba? Hapana, ni wakati tu ambao umekubaliwa na Bwana. Sikuwa kwamba kuna kitu ambacho nimekinia kwamba kwa nini Disemba, hapana. Ni wakati tu ambao umepata kibali kwamba hii Disemba ndipo niachie EP yangu ya Take Over. Yeah.
Kwa nini jina Take Over?
Kiswahili kizuri cha Take Over ni kuchukua nafasi. Yes, kuchukua nafasi.
Kuna nafasi ambazo zinaweza kuwa zimecheleweshwa kwenye maisha ya mtu na watu mpaka wanaona namna gani, lakini nimeamua kusema take over ni kwamba utachukua nafasi, maana hata yale ambayo unaona yalikuwa yamechelewesha utaenda kuyapata kwa wakati ule ambao ni wakati ambao umekubaliwa na Mungu. Maanake atakuja, ni kama atakuja mfululizo. Kwa hiyo maanake utakuwa unarudishiwa hata yale ambayo yalikuwa yamechelewa.
Nimechelewa.
Yes.
Umetoka kumsikiliza Anicet Butati akizungumzia EP yake mpya iendayo kwa jina la Take Over, yenye nyimbo 7 kali ambazo mimi nimepata wasaa kuzisikiliza na kubarikiwa nazo. Nenda sasa hivi kwenye digital platform zote, unaweza ukastream na kusikiliza EP hiyo ya Take Over kwake Anicet Butati. Nikupe hii nyingine kubwa ambayo wiki hii nilipata wasaa kuitengeneza na nikasema lazima nikuletee ndani ya Chomoza Update ya Chomoza Clouds TV. Ni kuhusiana na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana na kwenye muziki wa Injili hivi sasa, na huyu kipekee ameweza kuweka historia kubwa sana kwenye kali yake ya muziki akiwa ni mwimbaji ambaye anakuja na kufanya vizuri, lakini hatujamzoea sana machoni petu na hatujampa nafasi pengine ya kumsikiliza, lakini ameweka historia ya kipekee. Huyu anaitwa Witness Spear Mwaipopo, moja kati ya mwimbaji ambaye alipata wasaa wa kutumika jukwaa moja na malegend wakubwa wa muziki wa Injili barani Afrika. Hapa namzungumzia Rev Benjamin Dube, namzungumzia Rebecca Malope na wengine wengi wakubwa nchini South Africa. Tumsikilize Witness anazungumza experience yake ya kuhudumu jukwaa moja na watumishi hao wakubwa barani Afrika, lakini ilikuwaje kwake? Nilipata wasaa kupiga naye story. Sikilize story kamili hiyo hapo.
Kwanza kabisa labda nianze kwa kusema ni kibali cha Mungu tu, na kwa kweli sikustahili, lakini ni Mungu ndo ameniheshimisha mimi kuwepo kule. Story behind
Ni ndefu.
ni ndefu, lakini nitaifupisha kidogo kwamba ni kuna wakati nilikuwa mmoja wa host wa ibada ambayo tuli iandaa pale kanisani kwangu ninakosali, Tanzania Assemblies of God Ukonga Revival.
Okay.
Tuliandaa ibada ambayo inakwenda kwa jina la Empowering Youth in Ministry and Career. Ibada ile ilikuwa imejumuisha waimbaji mbalimbali pamoja na wahudumu wa neno la Mungu, wachungaji kutoka nchi mbalimbali. Tulikuwa na wahudumu kutoka South Africa, tulikuwa na wahudumu kutoka Marekani. Kwa hiyo katika ile huduma ndio chanzo cha mimi pia kwenda South Africa kwa ajili ya huduma.
Okay.
Yes.
Kwa baada ya kuona namna ambavyo unatumika, kwa sababu ndio ulikuwa host ama ni nini, ama kuona ule moyo wako wa kuandaa vitu kwa ajili ya vijana wenzako, sababu ilikuwa ni nini?
Kwa kweli tulipokuwa katika ibada, kuna wakati ambao mwimbaji huyu ambaye ni alinialika mimi South Africa alikuwa akiimba, na ukiangalia wenyewe wanaimba Kizulu, wanaimba Kizungu.
Kizungu.
So akawa ameniita mimi kwenda kuimba kama Kiswahili, yani nikaimbe Kiswahili. Basi nikaenda pale tukaimba wote, tukahudumu wote Kiswahili pale. Baada ya pale, kwa sababu ile tour ilikuwa inaendelea, ilikuwa ni ibada ambayo tumeiandaa katika mikoa mitatu, kwa maana kwamba ilikuwa Dar es Salaam, ilikuwa Dodoma pamoja na Arusha.
Endelevu.
So during ile safari tukawa tunabadilishana mambo mengi sana yanayohusu huduma, and baadaye ikatokea tu akaniambia kwamba I think I need you in my live recording.
Okay.
So nikamshukuru Mungu kwa hilo na mambo yakaendelea. Mwezi wa 10 ikatokea hivyo ndo nikaenda.
Okay.
Yeah.
Unafika South Africa, natumaini ulikaa labda siku moja, siku ya pili, unaenda kuna events. Unafika kuna events, unakutana na waimbaji wakubwa kama hao ambao tayari tumewataja.
Benjamin Dube, Rebecca Malope, ni waimbaji wakubwa sana.
Yes.
Alafu wewe unakuwa ni miongoni kati yao. Kwa sababu nikiuliza historia labda ya mziki wako kwa Tanzania, pengine hauwezi ukawa na experience kubwa kiasi hicho kuimba na waimbaji wengine wakubwa hapa nyumbani. Lakini kwa mara ya kwanza Mungu anakuvusha na kuvusha tena. Unakutana na Benjamin Dube, Rebecca Malope. Wote moto wao watu wanaujua. Benjamin Dube ni mzee wa live, akisimama jukwani kila mtu anajua. Rebecca ndo usizungumze. Ilikuwaje kwako? And uli expect kwamba watu utawakuta, na baada ya kuwaona ilikuwaje?
Kwa kweli kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa watumishi wakubwa kama wale. Na ukiangalia tunamtumikia Mungu, lakini unajua aliyekuzidi amekuzidi tu.
Amekuzidi.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hawa watu kwa historia yangu mimi hata nyumbani wanafahamu my sister, and nilikuwa ninakaa na albamu zao, niko nazo kwenye simu yangu, kwenye PC. Nilikuwa nawaangalia sana.
Unawaangalia kwa kujifunza na kuadmire.
Yes.
Okay.
Lakini sasa inapotokea opportunity, nafasi ya kuwaona, kwa kweli ni kitu kikubwa kwangu na ni kitu ambacho nimejifunza. Mungu kuna vitu ambavyo ananifundisha kwamba kuna mahali nitafika pia, kwa sababu as long as ninamtumikia yeye, kuna mahali nitafika pia kupitia hawa watu, kupitia kujifunza kwao. Na mimi napenda kujifunza kwa watu wengi, watu ambao wananiongoza. Yes, so kwa hiyo hawa pia wameongezeka katika listi yangu ya wale watu ambao wananifundisha vitu, yes, katika huduma hii.
Dakika zangu 15 za Chomoza Update kwa Jumapili ya leo zinahitimika hapa, na niseme asante sana kwa kuitazama Chomoza Clouds TV Jumapili ya leo. Hii ni Chomoza Update ya Chomoza Clouds TV. Tupo na wewe mpaka pale saa 4 kamili ya asubuhi tutapokuwa tunahitimika. Endelea kuitazama Chomoza Clouds TV. Be blessed.
Mtoa taarifa mwenye umiliki kamili mtandaoni, Evans Cars, The Informer, Chomozani atakupeleka kwenye dakika 15 za burudani za gospel barani Afrika, Ulaya, then anakudondosha nyumbani Tanzania. Weka kikombe cha chai mezani, sogeza remote ya TV yako, pokea upako wa stori kamili za burudani za gospel. Chomoza tunasema tunayo nguvu.